Amani tele.
Fresh.
Bwana, Prisons versus Simba Sports Club. Unaona matokeo yametoka 3-0. Unazungumzia vipi game ya leo?
Yani kwa mtu anayejua mpira sio matokeo ya kushangaza, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akashangaa Prisons kufungwa na Simba. Kwa hiyo sisi tumekuja kupambana, mwisho wa siku Simba wamepata matokeo, ndio mpira. Tumepokea matokeo kwa mikono miwili, sababu it's obvious Simba ni mkubwa kuliko Prisons. Hiyo liko wazi.
Lakini mazoezi mmefanya na mlikuwa mna matarajio makubwa aidha kuondoka sare ama kuchukua ushindi ama kuchukua point tatu. Ni nini ambacho unadhani kimewacost Prisons leo?
Mi siwezi kusema kwamba kuna kitu kimetukosti kwa sababu kiufundi mwalimu ndo anaona, lakini kiuhalisia kwa sisi mashabiki tulichokiona, Simba wamepata nafasi, wamezitumia, wamekuwa bora kuliko sisi kiwanjani. Sisi tulikuwa timu ya pili, wao timu ya kwanza, mwisho wa siku wameshinda.
Unadhani Prisons nao kuna nafasi walikuwa wanazipata, lakini kuna mahali wanakwama kwenye kumaliza?
Kwa mchezo jinsi ulivyokuwa ulikuwa ni kama mchezo wa upande mmoja. Sisi tulipambana kwa nafasi yetu, lakini Simba walikuwa wazuri zaidi kuliko sisi.
Nguvu ya Simba leo umeiona wapi sana sana kumzidi Prisons? Nguvu yake.
Simba, Simba siku zote ni wazuri, wanashambulia kupitia pembeni, lakini kama ilivyo sifa ya timu zote kubwa, timu zote kubwa waga zina kuadhibu kwenye turnover. Wamepata turnover, wamecreate nafasi, wametufunga.
Unadhani mwamuzi wa Prisons ni vitu gani ambazo unadhani unaweza ukamshauri kama mshabiki au kama mtu ambaye unafuatilia soka, mwalimu wa Prisons anatakiwa na nini ili kuweza kunoa vijana wake vizuri zaidi na kuweza kushinda mechi zinazofuata?
Hilo nadhani liko chini ya mwalimu zaidi, kwa sababu unaweza ukaona kipindi cha kwanza timu ilivyocheza, aliona madhara yako sehemu gani, akafanya substitution, akapunguza damage kutoka kwa Simba. Kwa hiyo naamini game hii ataenda kuifanyia analysis mazoezini na mechi inayofuata tutakuja tukiwa vizuri zaidi.
Prisons kwa game zinazofuata unaweza ukadhani mwendelezo wake kwa kupoteza game ya leo itawakosti vipi na namna gani wanaweza wakanyanyuka, ni wapi wanaweza wakachomoa point tatu?
Game na Simba huwezi kuicount kwa sababu Simba ni mkubwa sana kwetu. Kwa hiyo hatuwezi kuicount game na Simba. Tutachoangalia sisi hatutodili sana na matokeo. Tutaangalia kwenye yale matukio, kwenye zile moments ambazo tulifanya vizuri zaidi leo na tutaenda kushikilia hizo hizo, kwa sababu tunaenda kucheza na timu za madaraja ambayo tunaendana nao. Namungo ni timu ambayo yani ukiangalia quality wise ni timu ambayo tunaendana nayo ubora, hatujaachana sana tofauti na Simba. Kwa hiyo naamini haya mazuri ambayo tumeyaonyesha leo tutakazia hapo hapo na tutaenda kunani kuboresha kwenye game inayofuata.
Unadhani kwa upande wa Prisons kama Prisons, nguvu yao kubwa iko wapi? Nguvu kubwa ya Prisons
Nguvu kubwa ya Prisons
kwenye gameplay, kwa mfano labda gameplay ya leo, ni wapi madogo wamejitahidi pamoja na kufungwa, lakini vijana wamepambana kwa sehemu fulani, wameonyesha umahiri zaidi?
Nadhani kwenye physical battle tulikuwa vizuri zaidi. Tulikuwa vizuri zaidi, tumegongana na Simba. Kitu ambacho tulimiss tu labda ni ile tulipaswa kukimbia mara mbili zaidi yao. Tulipaswa kushinda mipira ya pili, second balls, mara nyingi kuliko wao. Ndio kitu ambacho tulishindwa, lakini vingine vyote the rest tuko vizuri. Tumejilinda vizuri. Unaweza kuona mwenyewe golikipa wetu alikuwa vizuri, kafanya saves za maana sana. Kwa hiyo kuna ukiachana na matokeo kama nilivyosema, kuna vitu vizuri vingi ambavyo timu yetu imefanya, na naamini tukishikilia hapo hapo basi tutaenda kufanya vizuri michezo yetu inayofuata.
Okay. Kwa haraka haraka unawashauri vipi washabiki wa Prisons kuhusiana na game zinazofuata na game ya leo ilivyoenda? Unawashauri vipi au unaweza ukawaambia ukawapa neno gani la mwisho?
Mashabiki wa Prisons ninachoweza kuwaambia wasikate tamaa. Ligi bado ni ndefu. Kufungwa na Simba sio kitu cha ajabu. Tungekuwa unajua Simba kumfunga Prisons sio story, ila sisi tungemfunga Simba ndio ingekuwa story. Kwa hiyo huwezi kuikatia tamaa timu kwa sababu imepoteza mchezo dhidi ya Simba. Sawa? Simba ndo anaongoza ligi. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaambia mashabiki wetu wasikate tamaa. Timu iko vizuri na naamini kabisa michezo inayofuata tutarudi imara zaidi.
Asante sana kiongozi.
Poa.
Shukrani sana.